Tuko na kocha mkuu wa Simba Sports Club, mzee wangu Juma Mgunda, lakini pia ameambatana na nahodha Mohamed Hussein. Wao wako hapa kwa ajili ya kushare nasi maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huu namba 64 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wenyeji wao Young Africans Sports Club. Karibu Mr. Mgunda, zungumza na wanahabari.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo juu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla namshukuru Mungu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tuko tayari kabisa kesho kwenda kupambana na watani wetu katika mechi ambayo naona inasubiriwa na watu wengi. Kwa hiyo kubwa niwaambie tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, Mr. Mgunda anasema yuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sasa ni wakati wenu wanahabari kumuuliza maswali matano. Swali la kwanza kwake, karibu sana.
Naitwa Tadei tena kwa mara nyingine natokea Sauti Kuu TV. Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda, kesho unakwenda kwenye dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza ukiwa kocha wa Simba Sports Club. Umekutana na Yanga ukiwa Coastal Union, ulionyesha ushindani mkubwa sana kwenye fainali ya FA ukiwa na Coastal Union pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ukatolewa kwenye mikwaju ya penalti, mpira ulipigwa mwingi sana. Sasa tunatoka kwenye Coastal Union tunakuja na Simba Sports Club. Umekuta mashabiki wa Simba tayari washatoka kulia kwenye mchezo wa ngao ya jamii, walipoteza na Yanga kwa goli 2-1. Kesho kwenye ligi yenyewe ya NBC kuzisaka alama tatu muhimu. Wewe kwa mara ya kwanza kuiongoza Simba katika mchezo wa kesho, nini ambacho umekiandaa kuhakikisha kabisa rekodi ambayo mpaka sasa uko nayo ya mechi 8 hujapoteza mchezo mpaka mchezo wote ule, na ni miongoni mwa kocha pekee na kupa kongole hiyo kuweza kupiga back to back kwenye michuano ya CAF Champions League nyumbani na ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullet Bingu pale pamoja na Primeiro de Agosto.
Asante. Asante.
Namna gani ambavyo umekiandaa kikosi chako kwenye mchezo wa kesho ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wa Simba?
Asante. Japo swali lako refu kweli kweli, lakini nitajitahidi kulijibu. Kwa ujumla ni kwamba tunacheza mechi ya ushindani kesho. Yanga na Simba hakuna asiyejua ni wapinzani na ni watani wa jadi. Kwa hiyo si mechi rahisi. Tunalitambua hilo, tunafahamu hivyo na tunajua. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo ni nzuri, ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri na ni timu shindani, maandalizi yote ya kucheza mechi hiyo tumeyachukua. Naweza kukwambia kwa ujumla wake ni huo tu kwamba maandalizi ya kucheza mechi muhimu kama ya kesho, maandalizi yake yamekamilika.
Asante kocha. Maandalizi yamekamilika. Nakaribisha swali la pili kwake kocha Juma Mgunda. Karibuni wanahabari kwa maswali. Swali la pili.
Mpe hata swali nane, mpe tu.
Pale pale pale.
Asante kwa kupata nafasi hii. Naitwa Steven J. M Kitua, ni shabiki mkubwa sana wa Simba tangu miaka.
No.
Tunaomba jini.
Basi kaka.
Kunradhi, tunafanya mkutano huu hapa kwenye ukumbi wa benki. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana kuna wateja wako hapa wametoka kupata huduma. Kwa hiyo huyu alikuwa anauliza swali si mwanahabari. Sasa tuendelee, nakaribisha swali wanahabari tu, maswali kwa wanahabari.
Kocha, tumefahamu Shomari Salum Kapombe hajaonekana katika mechi kadhaa. Mashabiki wanataka kufahamu, mashabiki hususan wa Simba na wadau wa michezo, hali ya Shomari Kapombe iko vipi, na je, kuna uwezekano mkubwa kuwepo katika mchezo wa kesho? Lakini pia ukitupa tu kwa ujumla miongoni mwa wachezaji ambao utakwenda kuwakosa.
Asante. Asante sana. Shomari hata kuwepo kwenye mchezo wa kesho. Hilo la kwanza. Kwa sababu ni majeruhi, na hivi ninavyowaambieni ni kwamba ameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kurudi kwenye ingwe. Kwa hiyo kati ya wachezaji ambao hawatakuwepo kesho, Mungu akijalia salama, Ni Kapombe na Jimson. Jina lake linanichanganya, nahitaji Hakimu na Jimson. Kwa hiyo wachezaji wawili hawatakuwepo kesho kwa sababu hata kambini hawapo, Shomari na Jimson.
Jimson.
Lakini wote waliobaki wapo. Lakini sisi ni binadamu, au sio? Kutoka leo mpaka kesho mbali. Kesho mechi saa 11 mbali sana.
Chakula moja.
Kubwa wote kwa pamoja, wanahabari, wapenda michezo, wana Simba, tuwaombee wale wachezaji wetu kwamba Mungu awajalie leo walale salama, waamke salama, kesho washinde salama, na mwisho wa yote waende wakatimize wajibu wao.
Asante kwa majibu mazuri kwenye swali la pili, na sasa nakaribisha swali la tatu. Karibu sana. Bila shaka wewe si shabiki.
Shukran. Naitwa Hamza Fumo, natokea Bongo 5. Kocha, swali langu kwanza, hongera tangu ufike Simba Sports Club, una mafanikio mazuri yeah.
Asante sana.
Lakini pia kwa timu kiujumla mna mafanikio mazuri katika michuano ya ligi ya mabingwa, tumeona mmeingia hatua ya makundi. Hivi vyote viwili ukivijumuisha, mnaenda kukutana na mtani kesho, lakini kirekodi mnaonyesha siku za hivi karibuni hamfanyi vizuri mbele ya Young Africans.
Ndio.
Sijui kisaikolojia huwa unawaambia nini wachezaji wako pengine kuelekea katika mchezo huo? Lakini la mwisho na sio la muhimu, tunakuita Pep Guardiola kibonge. Sasa sijui umelipokeaje?
Bwana, napenda utani kweli kweli. Ni kweli kwanza nikiri kwamba nimechukua timu ambayo katika mechi mbili tatu nafikiri hazikufanya vizuri dhidi ya Yanga. Kwa hiyo najua pressure iliyoko. Wana Simba wanataka nini? Hawa vijana wangu akina Shabalala wanataka nini? Hilo nalijua, wala hakuna shida. Nikwambie kitu kimoja tu kwamba tumejiandaa vizuri kupambana na wenzetu. Nishasema awali tunawaheshimu Yanga. Naamini kabisa mechi za dabi zina utaratibu wake, zina ushindani wake. Kwa hiyo kwa ujumla wake wote, maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama hiyo tumeyachukua kikamilifu. Na swala la hilo jina ulilosema, unasema si kwa, unasema tumie Kiswahili gani?
Pep Guardiola mnene au Pep Guardiola kibonge?
Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa sababu sijajiita, ndivyo sivyo? Mmeniita, lakini labda kuna vitu ambavyo mmeona, mmefananisha, mmejaribu kuita. Niwashukuru sana kwa hilo. Kama unafananishwa na kitu kizuri na jambo jema, kwanza unashukuru wale ambao wamekufananisha hivyo. Mwisho wa yote tuko pamoja.
Asante Pep. Sawa, nikaribishe swali la nne kwa kocha Juma Mgunda. Swali la nne kwake kocha.
Hizo Kliki kutoka Sport Extra. Unakutana na Yanga ambao kwenye ligi mechi ya 42 imecheza bila kupoteza. Hili kwako unalichukua kwa hesabu za namna gani?
Asante kwa swali, lakini naona kwa ligi ipi? Maana hiyo ligi ya mechi 42 ilishakwisha. Tuna mechi nyingine au inaendelea na hii?
Anazungumzia msimu ule.
Unazungumzia msimu uliopita? Aha. Kama nilivyosema awali, Yanga ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Niwape pongezi kwa hilo, kwa hongera zao. Nilishasema mapema nilipokuwa kule Coastal Union, nilishasema kwamba wali deserve kushinda na kuwa mabingwa. Tunalijua hilo na tunafahamu. Jibu langu liko pale pale kwenye ule mzunguko tu kwamba tahadhari za kucheza na timu kama hiyo, au sio? Tumezichukua kikamilifu na tuko tayari kushindana na wenzetu Young Africans kesho.
Asante coach, swali la tano na la mwisho kwake. Swali la tano na la mwisho. Basi sawa, kocha Nabi amesema boli litatembea. Natamani kusikia kutoka kwako kesho.
Nafikiri hawa wote hawa wanafahamu slogan yangu, ndivyo sivyo? Hivi nikiwauliza mtashindwa kujibu, waandishi wa habari? Hawa slogan ni boli ifanyeje? Boli itembee, au sio? Kwa sababu mimi naamini mpira haupigwi. Mpira unafanyaje?
Mpira unachezwa. Tusubirini tuone. Naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa na boli itatembea.
Mpira haupigwi, mpira unachezwa. Ni coach Juma Mgunda ametuhakikishia kwa 100% boli litatembea, lakini coach Mohamed Nabi na yeye ametuambia boli litatembea. Kauli hizi mbili ni ishara kwamba huna sababu ya kuukosa mchezo huu wa kesho. Kwa hiyo endelea kukata tiketi kwenye vituo mbalimbali ikiwemo matawi hapana, kunradhi, ikiwemo mawakala wote wa NBC, mitandao ya simu pamoja na ofisi zote za TTCL.
Mule mule tu.
Nunua tiketi yako ili uhudhurie mchezo huu, ushuhudie boli likitembea. Asante Coach Juma Mgunda. Sasa tumkaribishe Captain Mohamed Hussein na yeye aweze kuzungumza na wanahabari, aelezee wamejiandaaje kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana. Salamu alaykum.
Karibu Mohamed Hussein.